Sherehe za Leba Day za mwaka huu hapa nchini zimeshuhudia ahadi nono kwa wafanyikazi kote nchini kutoka kwa Rais William Ruto. Hii ni baada ya katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli kumtaka Rais Ruto kuongeza mshahara wa wafanyikazi kwa asilimia 23.
I know you have something for us this year and next year, that if you gave us 23% minimum wage increase, your government will be stable. At one time, President Kibaki gave us 22% minimum wage increase, 18%, 14%, and things went on well. I know your hand is bigger than that one.
Rais Ruto wakati wa sherehe hizo zilizoadhimishwa katika kaunti ya Vihiga kwa mara ya kwanza kuandaliwa nje ya jiji la Nairobi, aliridhia shinikizo la wafanyikazi na kutangaza nyongeza asilimia 12 ya mishahara kwa wafanyikazi nchini. Rais Ruto pia alitangaza nyongeza asilimia 15 kwa wakulima kote nchini, hatua ambayo itapiga jeki sekta ya kilimo.
I am pleased to announce a 12% increase in general wages and a 15% increase in agricultural wages. To all Kenyan workers, happy Labor Day. May we continue building this nation together for this and for future generations as we strive to transform Kenya into a developed economy within our lifetime.
Tangazo la Rais Ruto limepokelewa tofauti na wananchi ambao wamedai kwamba licha ya Rais Ruto kutoa tangazo hilo, bado uchumi wa nchi ni changamoto.
Hakuna change yoyote. Kwanza uchumi unaendelea na kusorota mpaka wakati kama huu. Sisi wenye familia tunaumia sana, tunateseka na pia tunang'ang'ana sana, yani maisha inakuwa ngumu sana kulingana na penye kunaendelea.
Kuna walimu ambao wanalipwa shilingi 17,000 ambao ni kulingana na hali ilivyo haiwezekani kabisa.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kilifi ambao pia ni wafanyikazi wamesisitiza haja ya tangazo hilo la rais kutekelezwa mara moja, huku akimtaka rais pia kufuatilia swala hilo kwa ukamilifu.
Bora vile vimeongezwa vifanyike hivyo hivyo tu, ndio maoni yangu. Vikifanyika hivyo tutasikia furaha. Juu sasa kulingana na vile anasema kutakuwa hii, kutakuwa hii, kutakuwa hii, alafu mengi sana, percent nyingi haifanyiki.
Kama itatekelezwa, itekelezwe kikamilifu, na kama Mheshimiwa Rais ametangaza, afuatilie, ajue kwamba imeongezwa kule katika mishahara, si kwamba imetangazwa na rais, ukirudi huku chini watu hawaongezwi.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Mwahoka Mtsumi.
COCOFM, ladhayapwani.